Leo nimekusogezea story ambayo inamhusu Harmonize. Harmonize ni moja kati ya msanii ambaye kwa sasa hivi anashikilia trending sana kwenye mitandao ya kijamii, na kitu ambacho kinamfanya Harmonize bana aendelee kuzua balaa zito mjini ni kuhusiana na tetesi za mtoto wake. Of course hichi kitu tulikuwa tushakisikia, ilikuwa sio mara ya kwanza, tulishasikia kabisa kwamba kama design fulani hivi Harmonize ana tetesi za kuwa na mtoto na mtoto mwenyewe ni wa kike, baby girl. Hivyo hakuwahi kufunguka kuhusiana na hizi tetesi, lakini hizi stories zilikuwa zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, hakuwahi kufunguka lolote. Lakini mimi nataka nikusogezee madai yalianzaje kwamba kasheshe na utata wa mtoto aliyedaiwa kuwa ni wa star Bongo Flava Rajab Abdul aka Harmonize au Hamo. Nikueleze tu kwamba madai sasa hivi bana yamejaa, yani ni kede kede, watu wanazungumza, kila mtu anazungumza la kwake. Lakini ili saga bana lilianzia mtandaoni ambapo page mbalimbali zilidai kabisa kwamba Harmonize amepata mtoto huyo kwa binti anayejulikana kwa jina la Nasra Suleimani. Birthday ilizidi kunogesha kabisa, watu wakaamini kwamba da, good news ni kwamba mtoto huyo ametimiza mwaka mmoja hivi tu majuzi juzi karibuni. Hivyo basi kaonyesha kabisa kwamba ni sababu iliyofanya wapenda ubuyu kuzidi kuchafua hali ya hewa huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa watu wakaanza kuzungumza, si unajua tena page za udaku na watu wengine wengi ambao wanapenda kufuatilia mambo ya watu, stories za wasanii na vile ambavyo vitu vinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Wakaanza, yani mtoto wa Hamo mtupu kabisa, hebu angalia pua yake, midomo ndio kabisa. Aliandika moja kati ya mtu ambaye anapatikana kwenye kurasa mbalimbali za udaku kwenye IG, akaandika fans wa Harmonize kwamba yani mtoto bana kafanana na Harmonize, pua nini, mdomo fresh. Sasa unajua tena kuna watu bana wanajua kuchambua, akiamua kuchambua huwezi kukana. Kwa hiyo wakaanza kuchambua pua, mdomo, na ni vitu tu ambavyo huaga sana sana ukiona mtoto anaanza kuambiwa da huyo bana kama design fulani amefanana na fulani, basi utaona tu wanamchambua mdomo, pua na vitu vingine kama hivyo hapo. Basi watu wakaendelea, wakaenda mbali zaidi kwa kudai kwamba Hamo amekuwa mkimya kuhusu ishu hiyo kwa sababu anajua ni ya ukweli na anahofia kutia neno asije akagombana na mchumba wake mzungu Sarah Michelotti. We know mdada Sarah ni moja kati ya mchumba na ni mke halali kabisa wa Harmonize, ambaye watu wengi sana wanazungumza kwamba pushback kubwa anayopata Harmonize kuhusiana na masuala ya mkwanja, maana tunajua katika industry ya music ni lazima uwekeze ili uweze kufanya mziki mzuri leo, kesho na kesho kutwa. Lazima uwe na source nyingine ya income of money ili uendelee kufanya vizuri. Ukitegemea mziki tu unaanguka, na ndio maana tunaonaga wasanii wengi sana ambao wanategemea tu mziki, hawana sehemu nyingine ya kujichotea pesa, huwa wanaanguka na wanapotea kabisa kwenye games. Sio kwamba hawajui, wanajua kufanya game, wana ubunifu, wana vitu vingi vya kufanya, lakini unakuta mkwanja ndio sababu. Lakini Harmonize pushback ambayo anaipata kutoka kwa mwanamama Sarah ndio inamfanya leo, kesho na kesho kutwa azidi kufanya vizuri sana kwenye industry ya music, kwa sababu babe mama ameamua kabisa jamani aendelee kumpa pushback, alafu amemwekezea sana uko mpenzi wake ambaye ni mume wake halali kabisa Harmonize. Watu wanazungumza kabisa, wanasema unadhani Sarah akiona Hamo anamzungumzia mtoto huyo itakuwaje wakati yeye hajapata hata mtoto mmoja na Sarah? Unaona, kwa itakuwa kama ni kitu ambacho akijakaa vizuri. Na kuna wengine ambao basi walianza kumtetea, kumkingia kifua Harmonize, wakaanza kumtetea na kukataa kabisa, wakasema ya kwamba licha ya watu kuonyesha picha za huyo mtoto kwenye mitandao ya kijamii kueleza anafanana kila kitu na Hamo, wapo baadhi sasa hao ambao wamesema hawafanani, wakasema kabisa ya kwamba kinachoendelea kwenye mitandao ni kawaida, ni propaganda ya kumchafua Harmonize kwa vile ambavyo watu wanazungumza sasa hivi, watu wanavyozidi kumdisi, na tunajua Harmonize sasa hivi ana trend sana na ameonekana ni moja kati ya msanii mkubwa kwa sababu amefanya kolabo na mwanadada Nandy, na ile kolabo imeshikilia chati sana na inazidi kutrend mpaka sasa hivi, Achalizame ikionyesha kabisa ya kwamba anakuja naye kushikilia industry ya music na anakuja kuwa msanii bora sana kwa Tanzania, maana amezidi kushikilia headline na amemfanya pia mdada Nandy aendelee naye kushikilia headline. Hivyo basi wakasema wanamharibia tu na wanataka pia wamharibie kwenye uchumba wake ambao unamfanya bana mambo yaendelee kwenda vizuri. Basi watu wakati wanaendelea na hizo fujo kwenye mitandao ya kijamii, kuna moja kati ya mdau ambaye alichukua moja ya mahojiano ya Harmonize ambayo yanaaminika aliwahi kuyafanya huko nyuma kuhusu mtoto huyo, ambapo aliweka wazi kuwa mtoto huyo ni wake na yupo tayari kumhudumia. Unaona, watu wakaanza haya, sasa kiko wapi mliokuwa mnasema Hamo hataki kumuongelea mtoto huyu wakati alishawahi kumkubali huko nyuma? Aliandika mdau ambaye Yeye bana aliishia tu na udaku wake kwenye mitandao ya kijamii kwenda so far, lakini alizungumza zaidi na kusema ya kwamba hichi ambacho sisi tunakisikia inabidi tu tuamini kwamba ni kweli kina uhalisia kwamba Harmonize anaye mtoto na mtoto ndo huyo ambaye sasa hivi tunamuona kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ila inafunikwa funikwa tu ili isiendelee kukiki, isiendelee kuendelea, inaonekana kama ni propaganda tu ya kumchafua Harmonize na kumharibia kwa mpenzi wake ambaye ni Sarah, pia na michongo mizima ya mziki. Hivyo basi watu wakaanza sasa kuzungumza na kusema ya kwamba ni kwa nini tuanze sasa kuzungumza yoyote na wakati tunaweza tukaenda direct kabisa na tukaamua kugundua, je, ni kweli kwamba huyu mtoto ni wa Harmonize kutoka kwa huyo mama wa mtoto huyo. Na ikasemekana kabisa ya kwamba mama wa mtoto huyo alikuwa ni mmoja wa mavideo vixen wa Harmonize kwenye wimbo wake wa Happy Birthday. Unaona eh? Ndivyo ambavyo watu wengi sana walizungumza, akasema yule dada bwana kwenye ule wimbo wa Happy Birthday wa Harmonize yupo, na baadhi ya taarifa zilieleza kabisa kuwa uhusiano wa wawili hao ulichipukia hapo na kwamba ulikuwa wa siri mpaka pale mtoto yule alipozaliwa. Na mimi nakunukulia, unajua Harmonize alikuwa anapenda sana hii kitu isijulikane kwa sababu ya Sarah, ingeleta shida, na sasa sijui nani amemvujishia hii siri. Ndivyo ambavyo chanzo cha kuaminika kilizungumza kuhusiana na hili sakata ambalo sasa hivi linaendelea. Lakini pia vile vile ili tuweze kuridhisha haya ambayo yanazungumzwa na vile ambavyo Harmonize hajawahi yeye kuweka wazi na watu wa karibu wa Harmonize ambao wachache waliweka wazi kuwa Hamo alimtumia Nasra kwenye video yake hiyo ya wimbo wa Happy Birthday, lakini hakufanya naye lolote. Ilikuwa ni video tu, na baada ya hapo kila mtu aliendelea na maisha yake, alieleza mtu wa karibu na Harmonize, unaona eh? Lakini pia vile vile tukaona si shaka jamani, tutafute na story ya Sarah, unajua Nasra naye tutafute na story ya Nasra, Nasra naye anazungumza nini, unaona? Kwa hiyo tukaamini kabisa kwamba yale ambayo yanazungumzwa basi tukisikia kutoka kwa Bisa Nasra huyo ambaye ndiye anaambiwa kwamba yuko sasa hivi na huyo mtoto kwamba ni wa Harmonize, ila yeye ndiye anaweza akazungumza, je, ni kweli kwamba mtoto ni wa Harmonize? Kulingana na vile ambavyo watu wanadisi ni wa Harmonize, yeye ndiye ambaye anajua baba wa mtoto ni nani. Hivyo basi akaweza kufunguka. Alipopatikana Nasra alikanusha vikali mno kuwa hajazaa na Harmonize, unaona eh? Ndivyo ambavyo ilikuwa. Na maongezi ya Nasra pamoja na chanzo cha kuaminika cha udaku na habari ilianza kama ifuatavyo. Habari dada, hongera kwa kuzaa mtoto. Nasra akapokea, asante sana, naongea na nani? Chanzo hicho kikaendelea, mimi ni mwandishi. Akazungumza kwamba anataka kujua habari inayosambaa kuhusiana na wewe kuzaa mtoto na Hamo ikoje. Nasra akajibu, ni sehemu gani ambayo nilisema nimezaa na Harmonize au ulishasikia nimesema? Unaona eh? Nikaendelea basi hicho chanzo cha uandishi. Ni madai ni mazito kwa mtandaoni na hujawahi kukanusha au kukubali, ndio maana tukaona kama mama utakuwa na majibu mazuri. Nasra akaendelea kwa kusema hizo habari si za kweli, huyo ni mtoto wangu mimi na si wa mtu mwingine. Unaona eh? Akazidi kuulizwa, kwa hiyo ana baba yake? Akajibu kwa kusema ya kwamba ndio na sio huyo mnayemsemea, yani Harmonize. Chanzo kikaendelea kumchambua dada watu, lakini kwa nini sasa wakusingizie wewe? Ndivyo akajibu Nasra kwamba wamejisikia tu, huwezi kuwazuia. Alafu basi ikawa ndo imeishia hapo. Mdada huyo akawa ametoa majibu ambayo yalikuwa yanahitajika, majibu ambayo yalikuwa yanatafutwa for long time, kwamba yeye jamani, mtoto ni wa kwake, mtoto ni wa kwake na yeye ndiye anamjua baba huyo mtoto, lakini sio huyo ambaye tunamzungumzia sisi Harmonize. Of course pia tuliamua kumtafuta pia na Harmonize ili aweze kufunguka na kuelezea hii issue kama ni ya kweli, maana imekuwa ni moja kati ya issue ambayo sasa hivi bana ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini up to now unapokusogezea hii story kiukweli tumeshindwa kufanikiwa kumkamata Harmonize na imeshindikana kabisa hata kupata simu yake, na ujumbe pia ulipotumwa ikashindikana kabisa yeye kujibu, ikionekana kabisa ya kwamba da kama design fulani hivi ili swali alitaki na hataki kabisa hizi story, kwa hiyo hazina uhalisia wote. Ndio maana hata Harmonize mwenyewe hataki kutafutwa wala hataki kuulizwa kuhusiana na tetesi ambazo zinaendelea kwamba ana mtoto ambaye aliweza kumpata na bidada Nasra Suleiman. Hii ni moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi ina trend kwenye mitandao ya kijamii. Nikwambie tu kwamba comment yako ni ya muhimu, unaweza ukazungumzia kuhusiana na hii sakata ambayo inamwandama Harmonize sasa hivi kwamba ana mtoto ambaye aliweza kuzaa na binti ambaye anajulikana kama Nasra Suleiman, moja kati ya video vixen ambaye alitumika kwenye wimbo wa Happy Birthday ambao umetoa Harmonize. Mimi ni Tessa wako ania na subscribe channel yetu ya YouTube. Kesho nao pia ni siku. Bye bye.